Jifunza jinsi ya kupiga Ee Bwana twakuomba upokee vipaji vyetu. Ni wimbo mzuri sana, najua mnaupenda sana na mlikuwa mnaziona watu wengi wengi wameicheza sana mtandaoni. Sasa wimbo huu upo ufunguo D, ila sisi tunaenda kuuchezea ufunguo C kwa ajili ya kujifunzia. Pia kwenye ishu ya funguo huwa unatakiwa ujue kuupiga wimbo kwenye funguo nyingi nyingi. Kwa hiyo wimbo huu kama watoto huwa hawawezi kuimba kwenye funguo D, wanaimbia funguo C au B. Umeona eh? Kwa hiyo inabidi uweze kuupiga kwenye C. Sasa kwa ajili ya kujifunzia tunaupigia C leo. Nifuatilize kwa makini, kwa makini sana. Tunaanza na mkono wa kulia kama kawaida. Mkono wa kulia utapiga hivi. Tena hapo kwanza unarudia mara ngapi? Mbili. Tunaenda na mkono wa kushoto. Twende vipande vipande ili uweze vizuri. Mkono wa kushoto utapigaje? Utafanya hivi. Ukishasema tililili huku inakuja tena. Umeona eh? Mpaka hapo tumemaliza. Ukishamaliza sehemu hiyo, unakuja unaendelea mbele. Kuna sehemu inasema hivyo vyote ni mali yako. Huku inakuwa hivi. Tena. Umeona eh? Alafu na huku itakuwaje? Tunaenda huku itakuwa hivi. Tena. Umeona eh? Alafu kipande kilichobaki tumepata kwa wema wako pokea. Huku inakuwa hivi. Tena. Huku itakuwaje? Tena. Narudia tena hivyo. Tena. Umeona eh? Hizi sehemu huwa zinafanana. Hivyo vyote ni mali yako na tumepata kwa wema wako pokea. Lakini utofauti huku kuna sehemu unabaki kwenye do, afu ukitoka kwenye do unaenda kwenye so moja kwa moja. Huku unatoka kwenye do afu unaenda kwenye mi, afu ndio unaenda kwenye so. Umeona eh? Ndio utofauti wake. Huku inabaki kwenye do kwenda so, huku inabaki kwenye do afu unaenda mi ndio unaenda so. Sasa kama umeshaelewa hapo, na urudia tena kwa utaratibu zaidi na kwa nani, tunaanza mkono wa kulia tena. Sasa hapa nitaipiga yote mpaka mwisho kwa mkono wa kulia. Twende.
Huku tunaanza tena Bwana, huku itakuwa tena Bwana. Hivyo tena narudia tena, hivyo vyote ni mali yako. Mpaka hapo tayari. Sasa kuna mtu atajiuliza, mbona nikitoka huko baada ya kuweka mkono hivi kama wengine wanavyofanya, wanafanya hivi, mimi nafanya, umeona, nafanya finger substitution, natanguliza vidole vilivyopo kwanza. Umeona, hiyo ni finger substitution. Haitakiwi ufanye ule muda wa kuinua kidole kutoka hapa kwenda hapa, baadaye na wakati hivi vingine vipo unaweza kufanya substitution, unakuwa unapoteza mapigo kufanya. Umeona? Pale unapoteza mapigo. Sasa mapigo unayopoteza ndio maana tunatakiwa tutumie finger substitution technique ili tuweze kupiga vizuri. Umeelewa? Yaani usio unaacha magepu magepu kwenye muziki wako. Tunaendelea. Sasa hapa tunapiga kuunganisha mikono yote. Umeona? Kwa mikono yote itakuwa hivi. Kunakoendelea, hivyo vyote ni mali yako. Tena tumepata kwa wema wako. Tena tumepata. Hapo umenielewa kwa usahihi zaidi. Tunakuja mashairi yake jinsi ya kuyapiga. Nasema kate divai twakutolea. Kwenye haya mashairi tutatumia finger substitution ya kuruka moja moja, kwa sababu watu ndio huwa wamezoea kuimba hivyo, japo kwenye kopi imeandikwa sauti moja. Sisi tutatumia substitution ya kuruka moja moja, toka nkaa ile ya moja moja. Mkate divai twakutolea, hivyo la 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 la. Mwana naenda slow slow, tunaanzia kwenye so so mi, twende tena. Tena.
Mkono haiwezekani tukapiga tu sauti moja kwa mkono huu, inabidi na huku tujazie kwenye bezi kidogo. Sasa nimekutengenezea bezi nzuri ambayo itakuwa rahisi kwako. Huu ukishapiga kate divai twakutolea kwenye bezi kidole kimoja unaweka kwenye do huku juu, afu nyingine unaweka kwenye do ya chini, afu unafanya do mi fa so, inakuwa twende kate divai twa, twende kidogo tuunganishe. Tena twakuomba Baba upokee. Sasa pale twakuomba Baba, Baba, tusikiliza kwa makini. Huku inakuwa upokee, upokee. Tuunganishe inakuwa tena, tuunganishe shairi lote, sikiliza. Asante sana kwa kufuatilia. Piga wimbo wote mpaka mwisho, utaelewa jinsi unavyoenda. Sasa nauwekea na kabiti kidogo ili uone nitakavyopiga mwanzo mwisho. Sikiliza kwa makini sana.